Perhaps.
Acha kuongea Kiingereza, ongea Kiswahili.
Kwa hiyo ipo wewe Sandra, unajua utalia. Nini?
Kama milioni 1.
Hata Tunaongea kwa pamoja.
Si script ya?
Mimi namkumbusha tu kila siku.
Hapo nakwambia tunamwambia jini, namwambia jini nini?
Mpenzi kwani moyo wangu shika
Kinini kile? Ring right au stand.
Yeye akasema hivi leo kwamba tu
Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita.
Madam, una kilo ngapi?
Mm?
Una kilo ngapi? Au style tu
Mimi sina kilo hata nyingi.
Mjomba, tupige tu vibe.
Eh?
Waidi imepungua sana.
Huyu hizi 35, huyu ni 35.
Mm.
Labda.
Okay.
No, unasikia vile? Mwache hapo hapo Salome aliposimama. Hapo hapo alipo. Ngoja ngoja kwanza. Kwenye shoti ya huyu tunampatia wapi?
Nani?
Shoti ya madam kupiga. Ya Salome. Inakuwa wapi? Ni hivi. Tunapata hiki.
Eh, itabidi turudi hivi.
Tunapata hiki. Ah, fresh.
Eh, lazima shughuli
Haya. Kuna kitu ambacho tunaliona boom lote. Unajua naogopa sasa hivi naogopa kitu kimoja, yani kupanga afu tukija kupiga tunapiga kwenye paa kama hiyo. Ah, ile white ile unajua. Hapo fresh.
Jambazi kuwa kwenye kimvuli kanyoa.
Ah.
Ah, nimechoka. Kashatoa kipochi manyoya hapo alipo. Kamsaliti mmewe kaenda
Manyoya malo.
Kipochi manyoya ndo nini? Kaenda kugawa kipochi manyoya.
Jamani hapo hapo. Koje.
60 kufika nafika.
Sini ya pili usisahau.
Kwani hapa kuna sini ngapi?
Saba.
Mimi hajaniuma. Sema shida ni kwa nini mwanangu ana kitabu cha mama mtoto wangu?
Sasa unaona huyu hajulikani uko na nani.
Ugomvi uko hapo.
Wini anamtaka huyu, naye anamuonea wivu eh?
Tamaa huyu.
Sana kubwa.
Anaumia hadi kwa sababu anaumia ni au kwa sababu ni Juma? Kwa sababu ni mshikaji.
Kwa sababu ni Juma. Hivi unajua kuna mtu unakerekwa kwa sababu ya mtu fulani tu.
Ah. Okay.
Yaani kwa sababu ya mtu fulani tu.
Jamaa.
Shenzi wewe.
Nini unafanya hicho?
Yeye ndo mshenzi. Kwa nini aniletee chai ya moto kiasi hiki? Ina maana ameshindwa kuipoza?
Mke wangu.
Kwa mama alikuwa anataka nikupozee kama mtoto mdogo.
Unasemaje? Yaani unaishi kwangu, unalala bure, unakula bure. Hivi ukinipozea chai unapungukiwa kitu gani wewe?
Mke wangu. Maneno gani unazungumza ya ajabu kiasi hicho? Eh? Vitu gani unavyozungumza mbele ya mtoto? Mbona unatoa maneno mabaya sana?
Huyu si mama niliyemzoea. Mama ambaye amenipeleka hospitali mwenyewe na kuniuguza. Mama ambaye amenileta hapa kwake na kukubali niishi. Sio wewe, nirudishie mama yangu.
Sandra. Sandra. Mke wangu. Hivi vitu unavyovifanya unatambua? Eh? Hivi sio wewe uliokuwa unanishawishi mimi kumchukua Sandra ili tuweze kuishi naye hapa? Ulikuwa unamleta umfanyie mambo ya ajabu kama haya? Huo wema wako na uzuri wako na upole wako viko wapi? Mke wangu, mbona unabadilika unakuwa kama mbogo? Tumemchukua mtoto wa watu, inatakiwa tuishi naye vyema. Mtoto wa watu anakuheshimu. Akiwa na wewe anahisi kama yupo na mama yake mzazi. Lakini umebadilika mke wangu. Kwa nini uko hivyo mume wangu? Hebu jaribu kurudisha moyo nyuma. Nachojiuliza mara kumi kumi, huyu mtoto amekufanyia nini? Kwa nini unakuwa na chuki dhidi yake? Hauna ongea sana kuliko mwandishi alichoandika. Eh?
Ulitoka eh?
Mwenda wazimu umekuwa mbaya.
Suzi na uliingia kwenye frame kwa serious.
Pole sana mamangu.
Rudia pole.
Ndio inatoka eh?
Taratibu, taratibu.
Ah, sorry, sikuelewa.
Wewe ulitoka ulienda huko, ulienda chumbani.
Sawa na msimaindi ukikaa hapa Suzi. Mbona mna mind wanangu?
Okay, rudi rudi rudi.
Hii ni vocation tu. Twende, sikuelewa.
Ukikaa hapo.
Tokea huku unanyanyuka.
Okay, samahani jamani. Nimesema hivi, sanaa sio vita.
Msogezee hivi.
Okay, hata hivyo fresh. And action.
Pole sana mama yangu. Sikutegemea kama baba anaweza kukufokea mbele za watu kwa kosa la mtu baki kama yule. Damu ni nzito kuliko maji, Suzi.
Boom. Okay, rudia. Anza kwenye pole mama. And action.
Pole sana mama yangu. Sikutegemea kama baba angeweza kukufokea hivi kwa kosa la mtu baki kama yule. Usijali, damu ni nzito kuliko maji. Unamaanisha nini? Mimi hainihusu. Wanasema vita vya panzi, furaha kwa kunguru.